Naongea na kiziwi au una shida gani Shabani?
Hayo ndio umesababisha hayo. Nakuchukia.
Sawa. Nimefanya nini ambacho kinakufanya wewe ulie hapo? Hebu niambie.
Nice amenisaliti.
Kwa hiyo kwa sababu ya Nice amekusaliti ndio unakaa unalia? Na mimi naingiaje hapo kwenye sababu ni mimi? Na amekusaliti na nani?
Ipo siku utajua, lakini sio leo.
Hiyo siku naomba iwe leo. Niambie amekusaliti na nani? Kama ungejua hiyo siku, kwa nini umeniambia mimi ndo sababu? Hebu niambie ili nijue.
Nikwambia ipo siku utajua, lakini sio leo.
Basi sawa. Kama
Niache. Nakuchukia sana.
chuki yako inasaidia nini? Aliyekusaliti ni mtu mwingine. Basi niambie nijue ni nani ambaye amekusaliti na huyo Nice wako ili nijue kama mimi nimeingia hapa kwenye hiyo issue. Lakini ukiniambia unanichukia, sijui kosa langu ni nini? Mimi ndo nimemwambia akakusaliti.
Haya yote wewe ndio umesababisha mpaka Nice ananisaliti mimi. Nakuchukia sana.
Sawa. Mimi nakusubiria hiyo siku ikifika ya kuniambia. Nitakusubiria uniambie.
Ah, mganga. Nashukuru sana. Yaani saizi mume wangu katulia. Yaani apinduki, ananielewa vibaya. Yaani nashukuru.
Ah, sawa. Mimi nashukuru kwa kufika hapa, kwanza kukumbuka shukrani, na vile vile nikwambie vitu hivi watu wanavidharau sana, lakini wahenga sio wajinga kutuachia sisi hizi zana. Wapo wengi sana wanafanikiwa, sio wa kwanza.
Sawa, na mimi nitakuja kuchukua na dawa zingine. Maana nataka nifanye na mambo mengine mengine, biashara nini.
Sawa. Karibu. Subiri kidogo eh. Haya.
Haya mganga, mimi nashukuru. Ngoja niondoke ila nitarudi tena.
Sawa. Ila kwa sababu ushapajua hapa. Kwa hiyo nenda. Kwa dalili yoyote utakayoiona mbaya, basi usisite kufika.
Sawa, nitarudi.
Haya. Karibu.
Asante mganga.
Vipi, unaendeleaje afya yako?
Mazuri. Ah, mganga. Mimi nashukuru. Yaani hali yangu ya sasa hivi yaani niko vizuri tofauti hata na nilivyokuja. Yaani ukweli tumwachie tu Mungu. Nimekuja kufuata zile dawa.
Ah, sawa, dawa zipo nitakupatia. Vipi, mbona leo hujaja na shemeji yako?
Shemeji yupo kwenye mishemishe zake. Unaona leo nimechangamka tofauti na nilivyokuja.
Na umshukuru sana shemeji yako. Maana bila kukuleta hapa sijui mpaka leo tungezungumza nini. Na vipi mume wako ushampata?
Mume wangu bado sijampata.
Ah, mpaka leo. Changamoto kweli. Ila jitahidi kumtafuta. Hata na mimi kuna kupambania. Sawa? Ila hakikisha siku ukimpata, ukimuona moja kwa moja umlete hapa.
Na pa kumpeleka zaidi ya hapa.
Hapa ndo kwa daktari wangu, kila kitu hapa yani. Yaani mimi nikimpata tu hapa.
Sasa shika hii dawa. Hii utaweka kwenye maji, utaoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Alafu hii unakuwa wakati wa kulala unajifukiza, unachukua moto kidogo, unaweka kidogo, unajifukiza. Hii utatumia siku 3 kila usiku, kila usiku. Sawa. Sasa mama yako kwa nini anakufanyia hivi?
Mimi hata sielewi mume wangu, wewe nisaidie tu. Kikubwa dua. Ukishamaliza tu yani ukituweka kinga, shida zote zitaisha. Mimi nakuachia wewe tu.
Haya, kila la heri. Ila mimi nakusisitiza, hata sisi tunaomba Mungu. Kila kitu kwa imani kinawezekana. Nenda katumie dawa, utakapoisha kama utajiona utakuja tena.
Nyamakuka. Huyu si mume wake Asnati huyu?
Ndio.
Haya maradhi yamemwanza lini?
Huyu mume wake Asnati ni kweli. Habari ya maradhi ya mwanzalini mimi sijui.
Ah, Nyakuka usifanye hivyo, si ndio upo nao karibu watoto, ina maana uelewi chochote siku zote hata kuniambia kitu unashindwa kuniambia Nyakuka.
Mpini, nimeshakwambia mimi sijui chochote kuhusiana na huyo mtoto namna anavyoumwa, mimi sijui. Alafu kingine sisi hayatuhusu. Sisi tunapita na zetu. Kama vipi tuendelee na safari zetu. Habari ya yeye anaumwa sijui imekuwaje. Kwanza mimi sio mkwe wangu wala sina mkwe kama huyo.
Kwa hiyo sasa wewe hujachukua jukumu lolote kuhusu kijana?
Mimi sijui Mpini kama mtoto ana changamoto hii, mimi sijui. Sasa nikwambie nini?
Ina maana wewe muda mrefu hujakwenda nyumbani kwake?
Mimi niende nyumbani kwake katafuta nini?
Wewe Nyakuka hujui chochote.
Mpini, nimeshakwambia sijui. Alafu kingine, hizi habari sisi hazituhusu. Huyu kijana na ndugu zake, huyu kijana na wazazi wake. Hii habari ya wewe uchizi kaida kitu gani? Sisi tunapita njia tuondoke.
Nyakuka wewe binadamu Nyakuka. Wewe binadamu unajua alipotoka anapokwenda hapajui. Kumbuka huyu kijana ana desturi kwake, nyumbani kwake. Leo unaposema hivi amekuta bana sio
Nisikilize Mpini. Huyu mimi kama alikuwa mkwe wangu, alikuwa mkwe wangu zamani, sio leo. Mimi huyu alinifukuza nyumbani kwake na kakake walishirikiana. Kwa hiyo hicho tunachokiona hapa hakituhusu. Naomba tuondoke. Alafu siku nyingine ukikutana na huyu kijana shida yoyote iliyoko na mimi, samahani. Yuko usinishirikishe jambo la kijana, nadhani tunaelewana.
Ndio maana tumwache hapa.
Kwa nataka kumbeba uende naye kwako au?
Ah, sawa basi.
Twende.
Yaani nakushukuru sana. Maana bila wewe mimi nisingefika hapa.
Wa kushukuriwa ni Mungu, sio mimi. Maana Mungu ndo alofanya mpaka nakuja hapa na kukuta wewe kwenye hali hiyo.
Ila shemeji, mimi nimepona. Mume wangu je, itakuwaje?
Hata mimi nalifikiria sana hilo. Sijui itakuwaje.
Tena tukamtafute shemeji mume wangu. Tena tukamtafute tumpeleke kule na yeye apone mume wangu.
Sawa. Twende tukanitafute.
Sasa nahisi usipoteze muda. Na unajua mazingira sio mazuri. Mimi kuna sehemu nishalipia. Nilipia guest hapo. Umeona hapo? Fika hapo, utaingia hapo. Utakutana na mhudumu. Nimeshamalizana naye. Kwa hiyo utatangulia, mimi nitakuja. Tusikae sana kwa sawa?
Sawa, lakini naomba usichelewe sana. Natakiwa na kurudi nyumbani.
Sawa, usiwaze. Sawa. Kwa basi.